Happy Thursday watazamaji, na karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, Narok County, ambapo maelfu ya wananchi wamejitokeza ili kuendelea kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa mbunge wa hilo eneo bunge la Emurua Dikiir, Johana Ng'eno. Na kama vile ambavyo tunajua, tumekuwa tukiomboleza kifo chake ambacho kilitokea wikendi ya wiki iliyopita baada ya ile ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule maeneo ya Nandi County. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye alikuwa kwenye mioyo ya watu, kiongozi ambaye alikuwa anapendwa ni huyu Johana Ng'eno, na ndio manake unaona maeneo mbalimbali kumekuwa kukifanyika mikutano ya kumuomboleza mpaka kule kwenye maeneo yao Emurua Dikiir. Sasa watazamaji wangu, unaona kwamba bado wananchi wanaendelea kumiminika, na siku ya leo watazamaji wangu, mapema mwili wa Johana Ng'eno ulikuwa umesafirishwa kutoka kule jijini Nairobi Lee Funeral Home na kupelekwa kule Emurua Dikiir Primary School, ndio uko hapo sasa hivi, na wananchi wamefika pale ili kumuona na kumpatia heshima zake za mwisho kabla hajapumzishwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni Ijumaa. Kuna viongozi mbalimbali watazamaji wangu ambao wamefika kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir siku ya leo kuendelea kuomboleza pamoja na wananchi. Lakini siku ya kesho watazamaji wangu ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi ni viongozi wangapi ambao watajitokeza, kwa sababu ni mazishi ambayo yanatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wakubwa hapa nchini Kenya. Swali kubwa ni je, William Samoei Ruto atahudhuria haya mazishi? Rigathi Gachagua atahudhuria? Viongozi wa the United Opposition watahudhuria haya mazishi kweli? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa niwapeleke moja kwa moja mpaka kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, pale Emurua Dikiir Primary School uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi wakati wananchi wanaendelea kuomboleza kifo cha kiongozi wao Johana Ng'eno. Kabla za kuwekea video mtazamaji wangu, na kumbusha tena uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Hapa vile tuliko, mashule hatukuwa nao, barabara hatukuwa nao, watoto wetu walikuwa bado wachanga sana. We are mourning. We cry. Our hero is dead. Rest peace, Johana. Our hero is dead. We don't know what to do. But God, God our Father, be with us. Be with us. We are mourning our dead hero. We knew of nobody, nobody else apart from Johana. Since I think we gained our independence in 2013 because of Johana Ng'eno. We knew of nobody else apart from him. From the scratch to the head, to the roof, we knew of nobody else. Johana was everybody. Johana was anything. Johana was everything. Johana was anybody in this world.
Na tuweke siasa kando. Kama kuna jambo lolote tunauliza serikali afanye uchunguzi, mambo mengine tunawachia Mungu na tunawachia serikali. Na wakati mwili wa Ng'eno utaletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweke amani. Kiongozi yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kuongea, hatutaki tusikie mtoto ambaye amezaliwa na mama ya Mkipsigis. Viongozi wote wa Kalenjin na jamii ya Kalenjin wale wangetaka kuja wanakaribishwa, ama namna gani? Wazee wamesema kila mtu ako karibu, anakaribishwa kesho, kesho kutwa, hata baadaye kukuja kusema pole. Na tunaombea Mungu roho yake aweke mahali pema peponi.
Kwa sababu Patrick Ole Ntutu, kwa sababu ameshughulika tangu hii maneno Itoke, ameshughulika na tumeona usaidizi kubwa, na tunataka amani ili mheshimiwa tusindikize kwa njia ya amani.
Ilitoka.
Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani.
Patia nafasi hapo eh. Toka kidogo ndio kuangalia huko.
I have a request, eh?
Tafadhali, kama you're not part of this, tusonge kando kidogo tafadhali.
If you are not part of this, we need six people here, tafadhali.
Tafadhali. Tafadhali.
Tunaomba Kwa upendo tu tafadhali.
Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Haya, one minute.
Kuja ufungue. Operate mwenyewe ndio hizi. Haya, pole pole. Magonga nini? Magonga nini?
Irudi nyuma.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir pale Emurua Primary School. Kwa kweli ni kipindi kigumu, wananchi wanaendelea kuomboleza, ni huzuni, ni kilio kwa sababu ni kiongozi ambaye wengi walikuwa wanamtarajia, alisaidia watu wengi. Na wewe kama ni mkaaji kutoka kwenye lile eneo la Emurua Dikiir, sijui uko na maoni gani, sijui uliweza kusaidika vipi ama Johana Ng'eno alibadilisha maisha yako vipi wewe kama mkaaji wa lile eneo la Emurua Dikiir wakati bado alikuwa hai. Kwa kweli watazamaji wangu, kiongozi kushangiliwa kwa vile ambavyo ameshangiliwa huyu Johana Ng'eno, watazamaji wangu, sio jambo rahisi. Hapo jana usiku mliona vile ambavyo maelfu ya Wakenya walijitokeza kule Nakuru Town CBD wakaendelea kumuomboleza wakiwasha candles. Ni kiongozi ambaye watazamaji wangu kwa kweli hatuwezi tukakataa ya kwamba alikuwa anapendwa na wananchi kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo alikuwa anawafanyia. Wewe ni kiongozi, lakini kama wakati ulikuwa hai haukuwa unawafanyia wananchi kazi ama haukuwa unawasaidia, sidhani kana kwamba unaweza kupokea shangwe na sherehe kama zile ambazo zimekuwa zikifanyiwa huyu mbunge wa eneo bunge ama mbunge aliyekuwa wa eneo bunge la Emurua Dikiir Johana Ng'eno. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani wakati tunatarajia kumpumzisha Johana Ng'eno siku ya kesho, siku ya Ijumaa. Kumekuwa na maswali mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakijiuliza wakitaka kujua, je, kifo cha Johana Ng'eno kilikuwa ni cha kawaida kweli ama ni kifo ambacho kilikuwa kimesababishwa kwa njia moja ama nyingine kiweze kutokea ama yeye aweze kuangamizwa. Kuna baadhi ya viongozi ambao walijitokeza na wakasema ya kwamba Johana Ng'eno huenda kwa njia moja ama nyingine aliuawa. Kuna wengine ambao wanataka uchunguzi ufanywe ili Wakenya wapatiwe the right information, waambiwe ukweli ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha ile ndege kuanguka mpaka ikasababisha kifo cha Johana Ng'eno. Wewe mtazamaji wangu, unaona hiki kifo kilikuwa tu ni kawaida cha ndege ya kilikuwa tu ni kifo cha kawaida ambacho kilitokea baada ile ndege kuanguka, ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangiwa kiweze kutendeka? Kama hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.